Mathayo sura ya 14 na mstari ule wa 34 mpaka 36.
Amen.
Na ujumbe wetu, kama naandika kichwa cha somo, basi andika Yesu awaponya wagonjwa. Yesu awaponya wagonjwa. Na somo letu tunalipata kama nilivyosema katika kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 34 hadi 36.
Nitasoma Mathayo 14 kuanzia mstari wa 34.
Karibu msomaji.
Biblia inasema, na walipokwisha kuvuka
Walipokwisha kuvuka
walifika nchi ya Genesareti.
Genezareti, ndio.
Na watu wa mahali pale walipomtambua walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu, na wote waliogusa wakaponywa kabisa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako, na neno hili liwe msaada kwa ajili yetu, na maneno haya yatimie na yatimizwe mapenzi yako juu ya kila mmoja mwenye mwili ambaye ametoka nyumbani kwa lengo la kumtafuta Yesu au akutane na Yesu. Na neno lako limesema wote waliokuwa wagonjwa na walikuwa hawawezi, walipokutana nawe, hakika hawakurudi nyumbani wakiwa na magonjwa yao au matatizo yao, bali walikutana na uweza wako na mkono wako ukawatetea, ukawafungua katika vifungo walivyokuwa navyo, ukawaweka huru na wakarudi nyumbani wakiwa na furaha. Na hilo ndio kanisa lako ambalo walikusifu na kukuabudu, kwa maana umewatendea muujiza, umetenda mambo makubwa katikati yao. Asante Mungu kwa ajili ya mchana huu. Watoto wako tumekuja hapa, tunahitaji kukutana nawe. Twataka tukuone Yesu. Yesu, jidhihirishe, dhihirika katika mahali hapa. Uweza wako na nguvu zako zikatembee katika ibada hii, ili Mungu wa uzima, walio wagonjwa wapate kupona katika roho zao, katika miili yao na katika nafsi zao. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunasoma maandiko haya machache katika Biblia, mistari hii michache. Na walipokwisha kuvuka, ilikuwa ni safari ambayo walikuwa na Yesu anatembea pamoja na wanafunzi wake. Historia hapa tumechukua, tumekata tu sehemu tu kadogo, lakini Yesu alikuwa mahali fulani na wanafunzi wake siku moja hiyo au siku hiyo. Na walipokuwa pamoja, akawaambia, akawatanguliza, akawaambia tangulieni mwende, tangulie huko mbele. Wakati mwingine aliwatanguliza. Alafu baada ya hapo, katika safari ile waliokuwa wametangulia, ndio tunakuja kupata sura nyingine. Kuna misukosuko ilitokea katika bahari mpaka Yesu anatembea juu ya maji. Yesu anatembea juu ya maji. Wewe uone ni mambo ya ajabu sana. Nataka uelewe mwana wa Mungu uweza.
Na mamlaka aliyokuwa nayo Bwana Yesu ni ajabu kabisa. Na ndio maana tunathubutu kusema hakuna jambo lililo gumu la kumshinda nani? La kumshinda Mungu. Hakuna. Hata Nabii Yeremia anasema yeye ni Mungu wa wote wenye nini? Wenye mwili. Ha? Mahali pale mwenye mwili, una mikono, una kichwa, una macho, una miguu, viungo vya mwili nao. Wewe ni mtu, ni mwanadamu. Mungu alikuumba hivyo. Mimi nawakosoa au nasema si kweli kwa mwanadamu alitokana na nyani. Hapana. Mungu alimuumba nyani ni nyani. Kama ni tumbili, tumbili. Na mimi sijaona hata leo kwamba nyani anageuka. Kwani ilikomea wapi? Nani aliikomesha? Ya kwamba watu au nyani wasigeuke kuwa watu. Iliishia wapi? Ndugu yangu, nataka kukwambia ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu. Alipomuumba mwanadamu Adam wa kwanza, akamweka kwenye bustani. Baada ya hapo akamuumba Hawa. Na maandiko anasema aliwaumba wote, mwanamke na mwanamume. Mungu akawaumba. Na baada ya hapo akasema, mwendeni duniani, mwende mkazae, mkaongezeke na mkaijaze nchi. Ndio maana kuna mabilioni ya watu, maelfu ya watu. Naona. Na hata sasa juzi nilikuwa nasikiliza Tanzania wanahimiza. Sijui wote hapa mmeshajiandikisha. Maana mwaka unaokuja ni mwaka wa kupiga nini? Kula. Kuchagua wabunge, chagua marais na wengine wakina nani tena wachaguliwa? Wabunge na madiwani wachaguliwa. Lakini pia bado natoa wito, kama uko mwanachama, uwe mwanachama wa CCM, uwe mwanachama wa Chadema, uwe mwanachama si wa chama gani, jinsi ambavyo unapenda, nenda kajiandikishe, alafu nenda kapeleke nini? Wanasema nini? Yaani usi unataka uwe kiongozi. Nenda kapiganie, yani ujiweke huko, ujinadi. Amen. Lakini usiende kwa mganga wa kienyeji. Wala usikate vichwa vya watu. Maana kuna watu sasa nyakati zinazokuja yani ndio ngumu. Utasikia huku si zeru zeru ameshakwenda. Utasikia huku kuna nini kimeshafanyika. Mara hiki kimeshafanyika. Kutatokea matokeo, yani mambo ya ajabu ya kutisha. Usiingie huko. Wala kwenye wapiga ramli. Mungu, sisi tunajua Mungu akisema ndio, hakuna mtu wa kufanya nini? Wa kupinga. Nenda mahali pale, simama mlokole. Ndio mimi nagombea. Ya mtaa imeshapita, sijui mlilala wapi. Ulichaguliwa kwa mwenyekiti wa mtaa? Hakuna. Watu walilala mbele, waliacha tu. Lakini fursa hizo ni za kwetu. Alafu badala yake tunakuja kuongozwa na mtu mganga wa kienyeji. Hawa wapendwa hawa wana matatizo. Badala ya kuweza kupiga kula mkapeleka, tunaacha mambo. Kwa hiyo wapendwa, sasa Yesu tunaona uumbaji wa Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu. Na alipomuumba mwanadamu, mwanadamu wa kwanza alikuwa sawa sawa. Hakuwa na magonjwa, hakuwa na vijidudu, hakuwa na madudu, hakuwa na tatizo lolote. Hakuna. Biblia haisemi kwamba Adamu alikuwa anaumwa au Hawa alikuwa anaumwa, hakuna. Lakini dhambi ilipoingia kwa mwanadamu, ndipo hapo sasa mambo yakaanza kuwa mazito. Dhambi ilipoingia, ndipo shetani akaingia, akaanza kuleta hali ya maumivu, magonjwa na mateso juu ya watu. Watu wakaangamia, watu wakaendelea kuteseka. Watu leo, ndugu yangu, wewe ukicheza tu. Kuna mtu mmoja nilikuwa namwambia, nilifika mahali fulani nikamwambia, ndugu, nunua chandarua, lala kwenye chandarua. Amna, mimi hapa mbu hawezi kuingia hapa, akiingia mwenyewe atakufa. We alidundwa siku moja na kambu kadogo tu, tap, kakamtwanga. Sasa hey, analia na mchungaji, naona nataka kufa. Nenda kachomwe sindano, kadungwe sindano.
Hiyo malaria itakwisha. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo alimuumba mwanadamu akiwa kamili, hana tatizo, akiwa safi. Lakini kasoro dhambi ilipoingia, dhambi ikaleta shida, dhambi ikaleta udhaifu kwa mwanadamu, magonjwa yakaanza kuingia. Hata wakati mwingine mahali pengine Mungu akasema hata wanyama wengine hao msiwale, maana zamani walikuwa wanabugia tu wanyama tu, lakini leo vizuri vijana hao wanasoma, wengine si wizara ya nini ya wanyama huko, mifugo, maji. Leo maji mpaka atibiwe ndio watu wanakunywa maji. Nyama usile pupa tu kwa nyama tu. Kuna magonjwa yanaitwa kimeta, likimkamata huyo mtu shida. Kuna magonjwa ya ajabu sana. Watu wanakula nyama, pika iive nyama. Bwana apewe sifa. Iwe ya mbuzi, iwe ya ng'ombe, pika iive, kuepukana na nini? Na magonjwa ambayo yangeliweza kutupa shida. Pika vizuri mama, chemsha viive, alafu leta mezani familia yako ile, vinginevyo. Nisikia sijui ilikuwa ni karibuni hapa, nisikia kati ya Indonesia au India, samaki wamekula samaki mmoja, alafu wamekufa watu. Kufa kabisa, maana yule samaki alikuwa mkubwa. Sasa wakamkata kata vipande wakapeleka. Matokeo yake wamekula, wamekufa. Kimbizana watu wamepoza. Kwisha. Naona? Kwa hiyo tuwe makini sana hata na vyakula tunavyokula. Tuwe makini sana hata na vinywaji. Kuna mmoja rafiki yangu mmoja alikuwa akikaa hapa anasema kwanza Fanta ni soda ya wanawake. Wanaume tunakunywa nini? Coca-Cola tu, Pepsi. Yaani ukimwekea hapa anachanganya kreti nzima anamaliza. Ndugu yangu jiepushe. Sukari ni mbaya. Sasa hivi anapata shida. Pata shida. Punguza. Kunywa maji. Kunywa vitu kidogo, punguza sukari na vitu vingine. Leo mapresha yamejaa. Pressure, kugusa tu pressure tu. Gusa tu pressure tu. Watu wamepoteza gharama, wengine wamepelekwa mpaka India, wengine China. Hawakurudi. Maelfu ya pesa ukiambiwa tu kwanza kufika kwenye ile hospitali ya Apollo kule India, kukaa pale siku 2, 3, 4, alafu matibabu na kila kitu ni gharama kubwa, mamilioni ya pesa kumshughulikia mtu. Lakini mnampeleka na anarudi maiti. Sikilize kwa makini mpendo. Leo nataka nikujenge katika imani. Imani ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo dhambi ilipoingia ilianza kuwatesa watu. Magonjwa yakainuka, madudu yakainuka, hali ikawa ngumu. Ndipo hapo Mungu akasema, si vema. Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, mwana wake wa pekee. Yaani hakuna mwana mwingine. Sisi tunafanyika kuwa wana kwa kupitia katika Kristo nani? Yesu. Lakini mwana pekee wa Mungu ambaye toka mwanzo alikuwepo na yupo na hata sasa yupo, huyu ndiye ambaye tunamhubiri kwa usahihi ya kwamba jina lake na yeye mwenyewe uwezo wake unafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo huyu ni nani? Ni mwana wa Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo aje duniani. Na tunapokwenda bado siku kadhaa, nafikiri ni kama wiki moja, tunaadhimisha kuadhimisha. Tumeshaadhimisha hapa karibuni hapa, si mwezi wa ngapi? Nyerere Day, sijui kifo cha Nyerere, sijui akina Karume na nini. Tunapoadhimisha hizo, si walikuwepo? Nyerere si alikuwepo? Sasa kwa nini unakataa Yesu hakuwepo?
Una akili? Hata wengine hawakumuona hata Nyerere. Kuna mtu alimuona hapa Nyerere nani ambao hawajamuona Nyerere kwa macho kabisa. Wamezaliwa hawajamuona Nyerere. Wote mmemuona? Wote mmemuona? Nyosheni mikono kama mmemuona wote. Hakuna. Sasa tunaamini kwamba alikuwepo. Tena baba wa taifa na nini na nini. Sasa leo kwa nini tunazungumza kwamba yuko Yesu mwana wa Mungu aliye hai? Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee. Si ni jana ndio nilikuwa nazungumza na wewe. Nilikuwa nasoma habari hizi alafu namwambia mchungaji hapa. Yaani ninaposoma habari hizi nakumbuka miaka ile tulikwenda na mama. Tukavuka tukaenda mpaka katika nchi ile. Tulikuwa na mzee Moses Kulola na wachungaji wengine. Tukatembea katika ile nchi. Hapa ndipo Yesu alizaliwa. Hapa ndio kaburi lake na Yesu. Mariamu alikufa. Alikufa, hajafufuka. Lakini Yesu alikufa akazikwa na siku ya tatu akafufuka. Alafu akapaa kwenda wapi? Mbinguni. Hiyo raha hiyo. Na kule mbinguni amekwenda kufanya nini? Wakati anaondoka kwenda mbinguni, sasa nakwenda kuandalia nini? Makao. Pale nilipo nanyi mtakuwepo. Jamani, naomba ukae mkao wa kwenda wapi? Mbinguni. Yaani kuna watu wengine wamekaa mkao wa hasara hasara tu. Yaani haijulikani sijui namna gani. Nataka ukae mkao wa wapi? Wa kwenda mbinguni. Kule ambako Yesu amekwenda kutuandalia makao. Anasema nakuja kuwakaribisha. Tarajio moja ambayo tunasubiri ni Yesu kuja kuwakaribisha watakatifu. Hapo ndipo kwenye kazi watakatifu. Sema watakatifu. Hata kama hupendi sema watakatifu. Anakuja kuchukua watakatifu. Ni wale walioachana na nini? Kwa kifupi, na dhambi. Dhambi ni mbaya, na mwenye dhambi haingii kule mbinguni. Haingii kule mbinguni. Mwenye dhambi atabaki sehemu inakoitwa jehanamu au kuzimu. Kwa hiyo Yesu baada ya kazi zote akapaa kwenda kwa Baba huko, lakini lengo la kumleta hapa duniani, Mungu akamleta ili kusudi apate kuweza kukomesha kazi za shetani. Na kazi za shetani zilizo mbaya sana, kazi ya shetani ilikuwa ni kuleta magonjwa. Magonjwa na vitu vya ajabu vya kutisha. Vya kutisha. Nilibahatika kuona mama mmoja alikuwa amejifungua mtoto lakini ana jicho hili moja. Sisi huko Uzanakini wanasema amezaa ekitimba, yani ni janga. Na yule mama akaamua kwenda kutupa wapi? Akaamua kwenda kutupa vichakani. Naona sasa watu walikuja kushtuka, mbwa wanatoka kule wanagawana gawana kuja kuangalia mtoto, lakini kichwa kimebakia ni jicho moja. Sababu ya kumtupa ni kwa sababu ya nini? Jicho moja. Mungu hakumuumba mtu kwa jicho moja, anataka macho haya mawili. Ndio maana anasema chagua leo, chagua. Ni heri uingie mbinguni na jicho moja kuliko kwenda jehanamu na macho mawili. Lakini Mungu amekuumba na macho mawili na anataka uende mbinguni, lakini likikukosesha hilo, hebu acha. Ni afadhali uling'oe ukalitupe, alafu kama mkono unakukosesha kata, wache uende mbinguni ukiwa na mguu mmoja na mkono mmoja mbinguni. Sasa Yesu alipokuja, alikuja akakuta shetani amepandikiza mateso, magonjwa. Watu hawajafika hospitalini. Fika hapa Bugando, uende ukaingia ukaangalia na hospitali zingine. Mungu akusaidie ufike huko. Utaona watu wanavyoteseka. Wengine kansa. Unaposikia kansa ni ya kutisha. Ziko kansa za namna mbalimbali. Sio dokta? Ziko za namna mbalimbali. Wengine za kizazi, wengine Mtu mwingine nimeona mmoja amevimba eneo hili lote, amevimba mpaka unahurumia. We acha. Lakini hiyo yote ni kazi ya shetani. Shetani analeta mambo ya kutisha. Ibilisi analeta mambo ya kutisha. Lakini turudi kwenye neno la Mungu, nasemaje? Ya kwamba Yesu akisha kumaliza na wanafunzi wake kuvuka, akaenda akaingia ng'ambo nyingine. Na alipoingia ng'ambo ile ya pili, maandiko yanatueleza wazi kabisa, walipokwisha kuvuka walifika nchi ya Wagerasi. Maandiko yangu anasema, Biblia yangu inasema Wagerasi. Na watu wa mahali pale walipofanya nini? Walipomtambua. Maana nataka nizungumze hicho kitu, kutambua. Unajua kuna tatizo leo. Tatizo leo. Watu wanaweza wakamtambua Kuguru, lakini wasimtambue nani? Yesu. Kuna watu wanaweza wakatambua Mwamposa, lakini wasimtambue nani? Yesu. Kuna wengine wanaweza wakamtambua Baba Godi, lakini wasimtambue Yesu. Wahi kutana na mtu mmoja anasema, nimetembea, nimekwenda kwa Mwamposa, nimekunywa nani maji, nimefanya hivi, nikatoka hapo nikaenda kwa mzee si wa upako, nikatoka hapo nikaenda sijui kwa bulldozer, nikatoka. Yani watu wana majina ya ajabu, lakini nataka nizungumze habari la jina moja lenye weza, lenye mamlaka. Hilo jina ukilitambua, kwa jina la Yesu aliye hai, hilo jina moja linatetemesha, linaburudisha. Hilo jina moja linatenda mambo makuu. Maandiko yanasema, haya maandiko yako hai. Wale watu wa Gethsemane walipotambua, walipogundua ya kwamba si mwingine ni huyu Yesu wa Nazareti, Biblia inasema walianza kuhanyahanya na kukimbia kimbia, kila mtu nyumbani anakwenda anachukua mgonjwa wake anamleta. Mgonjwa wake wa namna mbalimbali, wengine miguu, wengine vipofu, wengine viwete, wengine sijui mabubu, wengine nini. Waliletwa wagonjwa wa namna zote zote zote. Yesu alipokuwa akiwatazama watu wamelala, wana mateso, wana dhiki, wana tabu, hofu imewajaa, hawana msaada. Akawatazama akawaona ni kama kondoo waliopotea, hawana mchungaji. Nani wa kuweza kuwasaidia? Maandiko yanasema sehemu zingine ya kwamba Kristo alilia, alilia alipoona wanadamu wanateseka, wanadamu wanateseka. Wewe hujui, kuna watu wanasoma Biblia, yule mwanamke alikuwa na msiba na nini na nini na nini, alipokwenda akaishika nguo ya nani? Ya Yesu Kristo, akapata ndugu. Yule mama alikuwa na mateso, alikuwa hamsogelei mtu yeyote, na watu wameweka kanuni zao, wameweka sheria zao ya kwamba huyu ni najisi. Kwa hiyo alikuwa anakaa peke yake, lakini Yesu alimrudisha katika kundi. Yesu alimleta katika umoja. Yesu alimfanya yule mwanamke akakaa na ndugu zake waliokuwa wanamnyanyasa, waliokuwa wanaona si kitu, lakini Yesu anabadilisha mazingira, Yesu anabadilisha mambo, Yesu anabadilisha vitu na kumfanya huyu mwanadamu apate kuweza kuwa mtu anajisikia furaha. Inawezekana hulali, Inawezekana hulali. Yaani kuna watu wengine kifika usiku halali usiku, moyo una mateso, mgongo una mateso, kiuno kina mateso, miguu na mikono ina mateso, macho, presha inakutesa, kisukari, unahangaika. Leo neno la Mungu lasema unapaswa umtambue. Walipomtambua ya kwamba ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, walipomtambua wakaleta magonjwa yao, wakaleta mateso yao, wakaleta dhiki zao, wakaleta shida zao, wakaleta udhaifu waliokuwa nao. Kila moja alikwenda kwa Yesu. Yesu ni nani? Yesu ni Mwokozi. Yesu ni mkombozi. Yesu anaponya. Yesu anaweka huru walioteswa na nguvu za giza, walioteswa na nguvu za majini, walioteswa na nguvu za misamba, walioteswa na nguvu za mapepo ya kila namna. Yesu anawaweka huru, anawafungua na kuwaweka huru. Biblia inasema walipotambua. Sijui kama mchana leo umetambua. Inawezekana umetanga tanga, inawezekana umesumbuka, inawezekana baba, mama, binti, kijana umekuwa ukihangaika, msaada wangu nitaupata wapi? Leo nakutangazia katika mchana huu wa leo ya kwamba mpendwa, si katika maji wala si katika mchanga wala si katika mafuta wala si katika, usivitambue hivyo, umtambue. Ukisha kumtambua Yesu mwana wa Mungu aliye hai, unao uponyaji. Haleluya, haleluya. Hao walipomtambua, Biblia inasema walipomtambua, kwa kifupi walikwenda. Ule mstari wa 30 na ngapi? Na 5. Mstari wa 35. Na watu wa mahali pale walipotambua, walituma watu kwenda nchi zile zilizoko kando kando ya pale Yesu alipokuwepo, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, yani wagonjwa, dhaifu, wenye mateso, waliokuwa wamekata tamaa, wakaletwa kwa Yesu. Mstari wa 36. Nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu, waguse. Nani aliwaambia? Kwa sababu kuna muujiza ulitokea wa mwanamke mmoja aliyegusa upindo wa nani? Wa Yesu. Na wote waliogusa waliponywa kabisa. Waliponywa kabisa. Walipogundua ya kwamba msaada si katika mchanga, msaada si katika mafuta, msaada si katika maji, msaada si katika mtu awaye yoyote. Walipogundua ya kwamba msaada wao uko kwa Yesu, watu wakakimbizana, wakakimbizana. Hoja leo watu wametambua michanga, watu wametambua kokoto, watu wametambua. Na sisi huko wachungaji tunapokutana huko, na wakati mwingine wanaanza wengine kujigamba, unajua tajiri sana, mtajiri wa mapesa, nabii mwenye mapesa na nini. Utapeli mtupu. Hebu fikiria kweli, kama nikiamua hapa na mimi nikasema jamani, hizo kokoto hizo zikiisha, hizo kokoto hapo nafikiri na mabilioni ngapi? Hata kama ni shilingi 200 200, hizo kokoto zilizoko hapo zichukuliwe moja moja, achukue punje moja moja kwa shilingi 200, ni mabilioni gani ya pesa aliyoko pale? Mengi. Huo ni utapeli. Halafu anasema Wao ni watumishi wa Mungu aliye hai, wanasema ni watumishi wa Kristo, wanatenda kazi na mwana Mungu aliye hai, na wanathubutu hata kulitaja jina la Yesu Kristo pasipo katika hali inayokubalika. Nataka kukwambia mpendwa, katika mchana wa leo, tambua Yesu ni mwana wa Mungu pekee na anao uweza wa kukufungua na kukuweka huru. Walipotambua wakaleta wagonjwa wao, na walipowaleta wagonjwa wakamsihi Yesu, wakataka waguse nini? Pindo. Wajua imani ni nzito. Imani. Mwaka fulani nilikuwa naona alikuja hapa nani yule Gandhi Hall. Yule mwenyewe mwenye kuanzisha sijui nani alikuwa anaitwa Gandhi mwenyewe. Alipokuja hapa miaka hiyo, alikuwa yani watu wamekaa tayari. Anapokanyaga namna hii nyayo, wamefanya nini? Wamechota mchanga. Kazeka watu kakitema makohozi namna hii, tayari wameshagombania. Wanakwenda. Hivyo hivyo nikatazama vituko. Hao wametambua Gandhi kwamba ndiye anaweza kufanya mambo haya, lakini wanakufa, lakini wanaugua, lakini wana mbingu hawazioni. Yuko moja na kwambia habari zake. Kama utamtambua, uponyaji upo. Na tena Biblia inasema ufalme wa mbinguni ni watu kama hao. Wakamsihi. Unajua mwanzilishi wa kushika pindo ni yule mwanamke tu, pindo tu. Unaposema pindo ni yule mwanamke aliyekuwa na msiba, aliyekuwa na mateso miaka anateseka. Alafu akafika akaenda akagusa nini? Pindo la nguo. Kisha kumaliza, Yesu akashtuka akasema kuna mtu amefanya nini? Amenigusa. Mchana huu wa leo naomba mguse Yesu. Haleluya. Kama ulikuwa umeweka matumaini kwenye maji, umeweka matumaini kwenye mchanga, umeweka matumaini kwenye mafuta, nataka kukwambia tambua ya kwamba yuko mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo. Anazo nguvu, anao uweza, anaweza kukuponya na kukuweka huru katika shida zako ulizo nazo. Anakufungua na kukuweka huru. Tumalizie, maana nahitaji kwenda kuomba kwa ajili ya watu. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo. Tuendelee, tuangalie Mathayo hiyo hiyo. Yesu anaendelea na safari yake na watu wanapona, walimsihi, tunaomba tuguse tu pindo la nguo. Yesu akasema sawa. Walipogusa pindo la nguo la Yesu, pindo la nguo la Yesu, wakapata uponyaji pale pale, wakapona, wakawa wazima. Unaweza kuligusa leo pindo la Yesu kwa imani. Imani chanzo chake ni kusikia. Sijui kama unasikia. Na baada ya kusikia, chukua hatua. Na baada ya kuchukua hatua, uko uponyaji. Uweza wa Kristo unashuka. Uliposhuka, yule mwanamke akawa mzima pale pale. Kuna mtu amenigusa. Petro anasema, watu wengi, maelfu ya hao watu, sisi tutajuaje Yesu? Yule mwanamke akasikia kweli amepona, akasimama kuja kushuhudia. Akasema, Yesu, ni mimi niliyekugusa. Akaeleza mambo yote yalivyokuwa. Na Yesu akamwambia, mwanangu, nenda, imani yako imefanya nini? Imekuponya. Sura ya 15, Mathayo 15, tuangalie mstari kuanzia ule wa 21, twende nao. Mstari wa 21, 22 na 23 twende nao. Sikiliza maandiko yanasemaje.
Biblia inasema Mathayo 15 mstari wa 21.
Ndio. 21.
Yesu akaondoka huko,
Yesu akaondoka huko,
akaenda kando pande za Tiro na Sidon.
Ndio.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema,
Ndio. Sawa sawa. Anampazia Yesu, anamwambia akisema, Yesu unirehemu,
unirehemu Bwana, mwana wa Daudi,
Bwana, mwana wa Daudi,
binti yangu amepagawa sana na mapepo.
binti yangu anateseka na mapepo.
Mstari wa 23.
Ndio.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu hakumjibu neno.
Nao wanafunzi wake wakamwendea.
Hebu sikiliza hapo, tulia kidogo. Yesu hakujibu lolote.
Neno lolote.
Sijui kwako ungelikuwaje? Ungelisemaje? Sio amenigaya, sio hanioni mimi, sio namna gani, labda mimi sio na hivi, labda ungeliweza kuzungumza na hivi. Yesu amenyamaza kimya. Mwanamke kapeleka hoja yake. Bwana, tazama mwanangu anaangushwa na mapepo. Si kama umewahi kuona mapepo yanavyofanya. Pepo anapomwingia mtu, anapoingia kwa mtu pepo, awe mtoto wa kiume utaona mambo yake. Akiingia kwa binti mtoto wa kike utaona mambo yake. Hata mtu mzima, mwanamume au mwanamke, utaona tu ziko dalili zinaonyesha kwamba huyu ni pepo anatesa. Usimpe nafasi ibilisi. Usimpe nafasi ibilisi. Tumejifunza hapo, usimpe nafasi ibilisi. Ukimpa nafasi shetani atakuonyesha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mwanamke akapiga, akamwambia Yesu, akamweleza shida yake, lakini Yesu akanyamaza kimya.
Kimya.
Kwa nini Yesu anyamaze kimya? Hilo ndio swali unajiuliza. Kwa nini anyamaze kimya? Namsemesha hasemi, namwambia hajibu, amenyamaza kimya. Kuna kitu gani? Tunataka tuangalie hapa. Kwa nini Yesu alinyamaza kimya? Endelea.
Mstari wa 23.
23.
Wala yeye hakumjibu neno.
Hakumjibu neno.
Nao wanafunzi wake wakamwendea.
Akamwendea Yesu.
Wakamuomba wakisema,
Wanakwenda kwa Yesu, Yesu akimwambia,
mwache aende zake.
Mwache aende zake.
Kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Sikiliza mpendo, wanadamu. Unajua hata sasa yuko anayepiga kelele. Ugonjwa nao, mateso nayo, dhiki unazo, shida unayo, tabu unayo. Yaani wakati mwingine, yani niko hapo na huyu pastor angelimaliza mapema twende kwenye shughuli zetu na mambo yetu mengine, lakini tatizo liko pale pale. Iko sauti ikatae, ipinge. Mwambie shetani, nimekugundua. Nimekugundua shetani, nimekugundua. Nyamaza kimya. Shetani, acha bwana, anapiga kelele. Yesu, tuendelee na mambo yetu, tusonge mbele. Tuendelee na mambo yetu, twende huko. Yeye anapiga kelele. Sikiliza, Yesu anajua amekuja duniani kwa ajili ya nani?
Amen.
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 Ni haki yako kupata uponyaji kutoka kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sijui kuna mtu amenielewa. Ni haki yako kupata nini? Uponyaji kutoka kwa Bwana. Sio kusudi lake kukupita. Yule kipofu wakati Yesu anapita, anapiga kelele, anapiga kelele. Ni haki yako kupiga kelele. Hata mchana huu wa leo, hata sasa, roho yako mwambie Yesu, usinipite.
Amen.
Kazana, usinipite.
Amen.
Wakarudi wanafunzi, wanamwambia yule kipofu, kipofu, nyamaza bwana, Yesu ameshafanya nini? Ameshasepa zake, ameshakwenda, ameshapita. Wewe bakia kupiga kelele tu. Kula vumbi tu. Yesu akageuka, akarudi, kaenda mpaka kwa yule nani? Yule kipofu. Yesu hampiti mtu. Wewe ndio unayefanya anakupita. Au zile sauti zinazokupambanisha ndizo zinazokufanya Kristo anapita. Kwa imani anapita, zinakufanya, zinakusaulisha, zinakumwambia nyamaza, zinakuweka katika hali nyingine. Nisikilize, huu ni wakati wa kupiga kelele.
Moyo wako piga kelele, mwambie Yesu, nimeteseka, nimeumizwa, nimeumia, hapa nilipo nahitaji msaada wako Yesu. Hata mpita mtu, hata tunasubutu, usinipite Mwokozi, unisiki, hata mjui kuimba. Unapozu Yesu hampiti mtu, hampiti mtu. Yesu anataka kutane na wewe, hata kama umekufa maiti, kama yule kijana aliyekufa wa Naini, wanakwenda kuzika, wanakutana na Yesu kwenye lango, wanapambana naye. Yesu anasema shusha, wakateremsha maiti. Mama anakuja, nini? Nini? Unajua ndiye mwanangu wa pekee na amekufa. Yesu anasema kijana, inuka. Kijana anainuka. Mzee wa kanisa hapa anasema walikuwa wamemlaza siku amelala namna hii kwenye sanduku, amelala namna hii. Amelala namna hii. Akaisikia sauti. Hata Yesu alipoingia kwenye nyumba ile ya Yairo, alipomkuta yule binti wa Yairo amelala namna hii, akasema binti, tarita kum, inuka. Akamshika nini? Mkono, akamwinua, akakaa. Akamwambia, baba, mtoto wako na mama, mtoto wako ni huyu. Yesu anahitaji kukutana nawe, nawe hitaji kukutana nani? Ni Yesu. Uponyaji ni halali yako, lakini usikate tamaa. Kwa watu wamekata tamaa wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa watu wamekata tamaa wanakwenda katika njia zilizo mbaya. Watu wamekata tamaa, wameshindwa hata kumwambia Yesu, niko hapa, mwana wa Mungu, nahitaji uniponye. Asubuhi ya leo au mchana wa leo, mtu wa Mungu, sema Yesu nakuhitaji. Yesu anapenda kuzungumza nao, anapenda kusema nao. Akazungumza na huyu mwanamke. Tuendelee, tupate sikiliza ka story yako kidogo.
Mstari wa 24.
Wa 24.
Akajibu akasema,
Akajibu akamwambia, sikutumwa.
sikutumwa
Yesu sasa anamwambia yule mwanamke, anamwambia mimi sikutumwa
ila kwa kondoo waliopotea kwa nyumba ya Israeli.
Ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya nani?
Ya Israeli.
Israeli.
Naye akaja akamsujudia.
Yule mwanamke naye akaenda akamsujudia.
Akisema, Bwana unisaidie.
Akisema, Bwana naomba unisaidie.
Akajibu akasema, Si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Ndio. Yesu anasema si vema, maana anacho chakula na chakula hiki cha uzima ni kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Ni chakula kwa ajili Yako.
yako.
Ni halali yako. Yaani huu uponyaji alio nao Yesu, aliyokuja kuponya wanadamu duniani, kila mtu atakayemwamini Yesu ni halali yake kumponya.
Amen.
Anamwambia huyu mwanamke.
Mstari wa 27.
Ndio.
Akasema, ndiyo Bwana.
Akasema, Ndiyo Bwana.
Lakini hata mbwa hula makombo.
Hata mbwa wanakula nini?
Makombo.
Wanakula makombo
yaangukayo mezani pa bwana zao.
Yanayoanguka wapi?
Mezani
Mezani pa bwana wao. Wanakula pale. Hata paka nao yangu mguse tena, yangu. Mbwa naye hivyo hivyo. Lakini anakulaga makombo. Anakula makombo. Hii ina maana gani? Nataka kukuambia, inawezekana unaona kwamba hustahili, lakini nakwambia wewe unastahili. Mungu anakuona wewe unastahili kufanyiwa mambo haya ukimwamini Yesu.
Amen.
Ukimtambua Yesu.
Yesu.
Leo ukimtambua, shida yako, taabu yako, huo udhaifu ulionao hutaondoka kama ulivyokuja. Utaondoka na ushindi, ukiruka ruka kama nini?
Kama ndama.
Kama ndama. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yule mwanamke akajieleza. Hebu jieleze mbele za Bwana. Jieleze, mwambie Mungu. Akasema hata mbwa wanakula makombo. Yaani hiki chakula ni sahihi ambacho kiko hapa ni kwa ajili yako. Ni chakula kutoka kwa Mungu.
Mungu amekileta chakula hiki kwa ajili yetu. Naona, lakini mkicheza cheza, kuna watu wengine wanatoka kule wanakuja wanakila hicho chakula. Alafu wewe uko kanisani hapo unarudi nyumbani. Hivyo hivyo tu. Umekata tamaa. Mbona mimi siponi? Kumbe huponi kwa sababu gani? Au mbona mimi Yesu hanisikii? Eh? Kubali leo. Mwambie Yesu, niko tayari. Hata mimi niwe kama mbwa, nile nini? Yale mabaki yaliyobakia yale. Mabaki. Nahitaji mabaki. Hata yale mabaki tu. Sio mbaya. Sio mbaya. Wala usikate tamaa. Sema mbona mimi nimedhaulika? Uliza. Kuna mtu mmoja anaitwa nani? Alikuwa anakula makombo pamoja na nani? Na mbwa. Tajiri au maskini? Maskini Lazaro alikuwa anakula makombo na mbwa. Lakini saa ya ufalme wa mbinguni huku anang'aa na waka. Shuka, jishushe, tafuta uso wa Bwana, mlilie Mungu. Yesu yuko tayari kukupa hitaji lako. Shuka, yuko tayari kukusaidia. Nafikiri tumefikia hapo. Wakati huu naomba tunyanyuke, simama, na tutakwenda kuimba wimbo huu. Na kama yupo mtu ambaye anahitaji, mimi nimeambiwa tu wekeni mikono yenu juu ya nini? Ya wagonjwa, nao watapata afya. Sasa ugonjwa wako na ujua mwenyewe. Wewe unajua mwenyewe kwamba mimi shida yangu ni hii. Toka labda nizaliwe, toka sijui labda niolewe, toka labda niowe, toka sijui nisome shule, toka nimeingia chuoni, shida yangu ni hii. Yesu yuko tayari kukusaidia. Kukusaidia. Tulia, tulieni watoto, tulieni watoto, tulieni. Kaeni pale.